Simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu sehemu ya 8. Karibu katika sehemu ya 8, na katika sehemu zilizopita tumeweza kuishia wakati Mr. Brown akiwa ameandaa sherehe kwa ajili ya watoto wake baada ya kuhitimu vyema kidato cha 4 na kufaulu kwa daraja la kwanza. Lakini wakiwa katika sherehe hiyo, mtafaruku unatokea mara baada ya binti yao ambaye ni Jovita akiwa haonekani katika eneo la tukio. Lakini baadaye tunakuja kumwona Jovita akiwa katika hoteli moja na kijana Mudi ambaye ni mpenzi wake, huku akilalamika kuwa anampenda sana na hawezi kumwacha na anahitaji kuendelea kuwa naye, kwani hata ameweza kujitoa mhanga akiacha wazazi wake katika eneo la tukio na kuja kumfuata Mudi katika hoteli hiyo. Lakini baadaye pia anagusia swala la Mudi kutembea na dada yake, huku akimuonya kwamba achane naye. Hata Mudi alipojaribu kupinga, Jovita alimwambia kwamba yeye anafahamu kila kitu, hivyo Mudi asisubutu kumdanganya. Akiwa hapo ndipo inaingia simu katika simu ya Jovita. Cha kushangaza, macho yanamtoka mara baada ya kuona simu ile inatoka kwa baba yake, ambaye anajua fika kwamba babake hana namba yake na hajui kwamba ana simu. Sasa iweje aweze kumpigia na namba kaipata wapi? Hii ndo sehemu ya 8 itakayotupa majibu hayo kwamba namba alipata wapi na ilikuweje baada ya hapo. Nikukumbushe tu simulizi hii ni kwa utunzi wa Bwana Hans Maslin, lakini imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Hii ni sehemu ya 8, tunaendelea. Vipi, kuna nini Jovita? Aliuliza Mudi huku naye akikodolea macho simu ile ilikuwa ikiingia katika simu ya mpenzi wake. Baba, Jovita alizungumza akitetemeka huku akimuonesha Mudi ile simu. Mudi alipotazama alikutana na jina lililoseviwa baba. Sasa tunafanyaje mpenzi wangu? Akahoji Mudi akiwa hajui ni nini cha kufanya. Simu ikakata. Jovita akachukua simu hiyo na kuamua kuizima kabisa, akaitoa betri na kuiweka nje ya simu hiyo. Unafanya nini Jovita? Akauliza Mudi akishangaa tukio lile. Achana nayo, tuendelee na mambo yetu, alizungumza Jovita huku akiuparamia mwili wa Mudi, wakajikuta akidondokea kitandani huku wakiwa wamelaliana. Mudi, nakupenda sana na nipo tayari kwa lolote juu yako. Achana na baba, huyo tayari ana maisha yake na familia yake, inabidi sisi tuangalie ya kwetu. Alizungumza Jovita misili ya mtu aliyepagawa akiwa juu ya kifua cha Mudi. Mudi akatingisha kichwa kukubaliana na maneno hayo ya Jovita. Muda mchache baadaye wakajikuta wakizama katika dimbwi zito la mapenzi, dimbwi ambalo husaulisha watu shida zao kwa muda na kuwapatia raha tu. Vilio tu na migumio ya kimahaba ndivyo vilikuwa vikitawala ndani ya chumba cha hoteli hiyo. Mudi alizidi kumkorezea Jovita kwa kumpa mahaba mazito ambayo yalimchanganya si kidogo. Safari ya mahaba iliwasafirisha moja kwa moja hadi kwenye dunia ingine, dunia ya usingizi. Usingizi mzito uliwapitia mara baada ya kila mmoja kutoa mzigo wake salama juu ya vilele vya milima ya volkano, wakalala. Hivi huyu mtoto alikuwa wapi? Sitaki kuamini kama ametekwa. Mr. Brown hakuwa na raha kutoka kwa binti yake katika mazingira yasiyoeleweka. Mawazo yake yaliwaza moja kwa moja binti huyo amepata matatizo. Hivyo asubuhi hapo kuendeka kazini, alikuwa akienda huku na kule akizungumza na mke wake aliyeketi sebuleni naye bila kuenda kazini. Na siku hizi kuna matukio ya utekaji. Mungu tunusulishie binti yetu. Mama naye alizungumza kwa masikitiko. Rose wakati huo alikuwa jikoni akaendelea na kuandaa chai. Muda mfupi baadaye akatokea sebuleni akiwa na vikombe pamoja na chupa ya chai akitenga mezani. We Rose, hauna namba za rafiki yake yoyote unahisi labda nafahamu alipo? Rose alikutana na swali hilo kutokea kwa baba yake aliyesimama akiwa akashikilia kiuno chake. Hapana baba, rafiki zake ndio wangu na pia ndio wale wote ambao tulikuwa nao jana usiku pale ukumbini hadi sherehe inaisha. Mr. Brown akafonyafonya baada ya jibu lile. Akaliendea dirisha lililopo sebuleni hapo, akafunua pazia na kuangaza nje, huenda atamuona binti yake. Haikuwa hivyo, badala yake aliona gari lake tu alilopaki karibu na geti la kuingilia ndani. Kisha akarudi alipo mkewe kaketi, huku akionesha kabisa kuchanganyikiwa. Mke wangu, akaita huku akimtazama mkewe. Bei, mkewe akaitika huku akimtazama mmewe. Inabidi tukatoe taarifa polisi, unaweza kutusaidia kumpata, alizungumza Mr. Brown akimtazama mkewe usoni. Kweli mume wangu, maana inaweza kuwa tunawasubiri, kumbe huko mtoto anazidi kuzurika. Mkewe aliunga mkono swala lile. Wakajinyoa hapo hapo walipokuwa wamekaa na kuelekea kwenye meza ya chakula ambapo Rose alikuwa akiendelea kutenga. Rose baada ya kumaliza kutenga chai hiyo akaketi mahala hapo na wazazi wake tayari kwa kupata kifungua kinywa. Rose, Mr. Brown akaita huku akikielekeza kikombe chake cha chai kinywani mwake. Rose akamtazama baba yake ishara ya kuwa yupo tayari kumsikiliza. Brown akavuta mafundo kadhaa ya chai kabla ya kurudisha kikombe hicho mezani na kuanza kuzungumza. Unaweka kabisa hufahamu mdogo wako alipo? Aliuliza Mr. Brown swali hili la kimtego kumwelekezea Rose. Rose alishangaa swali hilo, ndipo ilimbidi ajibu. Haki ya Mungu baba, sifahamu.
Sifahamu kabisa, ningefahamu si ningeshasema. Kwani leo ulikuwa unafahamu ndio ulikuwa unatumia simu? Akampachika tena swali jingine lililomwacha Rose bila majibu. Sina kuuliza wewe ulifahamu lini? Oh, baba, kipindi nakaribia kumaliza, alijibu Rose kwa sauti ya chini huku akimtazama baba yake kwa uoga. Sasa uliniambia? Rose akatikisa kichwa kukataa. Inawezekana hata ili pia la mdogo wako kutoonekana ukawa unafahamu hali alipo, ila unaficha tu kama ulivyoweza kuficha swala kuhusu yeye kumiliki simu, alizungumza Mr. Brown huku akimwacha Rose asiwe mwenye majibu wala kuongezea neno. Sasa sisi tunaenda polisi kutoa taarifa. Kwa hiyo ningependa useme ukweli kabla tujapoteza muda wetu kwenda huko, alizungumza Mr. Brown huku akimkazia macho Rose. Rose kabla hajaongea chochote akasikia mlango wa kuingilia Rose kabla hajaongea chochote ukasikika mlango wa kuingilia ndani ukifunguliwa. Wote wakawa makini kusikilizia mlango huo. Ukafungwa baada ya mtu huyo kuingia. Nani? Sauti ya Mr. Brown ikahoji kutokea sehemu ile ya kura. Sauti ile ikamshtua sana mtu aliyeingia ndani mule ambaye alikuwa si mwingine bali ni Jovita. Ilikuwa ni tofauti na hesabu zake. Alijua kwa kuwa siku ile ilikuwa ni Jumatatu, basi asingeweza kuwakuta wazazi wake nyumbani. Kitendo cha kusikia sauti ya baba yake kilimnyong'onyesha mno na kumjaza hofu, akabaki ameganda akitetemeka. Mr. Brown baada ya kutosikia majibu ya mtu aliyeingia ndani humo, akajinyanyua pale alipokuwa anakula na kusogea sebuleni ambapo ndipo mlango ule wa kuingia ndani ulipokuwepo. Jovita, alizungumza kwa mshangao Mr. Brown baada ya kumwona Jovita akiwa ndani ya nyumba hiyo. Sauti ile ya Mr. Brown ikiita jina la Jovita iliwakurupua Rose na mama yake waliobaki kule wakila. Wakaja mahala hapo mbio mbio. Umetokea wapi? Mr. Brown akauliza kwa sauti ya upole. Jovita akabaki akitetemeka mtetemeko ambao hata waliopo ndani mle wakimwangalia waliuona. Kabla hajajibu lolote, simu yake ya mkononi iliyopo kwenye pochi lake dogo la mkononi ikaanza kuita. Alishtuka mno na ndipo hofu ikatanda mara mbili. Nipe hiyo simu, Mr. Brown alizungumza huku akimwangalia Jovita kwa hasira. Jovita huku akitetemeka akaanza kufungua zipu ya pochi lake. Nini kiliendelea? Download Simulizi Mix app sasa hivi kama huja download bado, na uweze kujisajili na utapewa masaa 30 bure ya kuweza kuperuse simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zipo ndani ya application hiyo kutoka Simulizi Mix Entertainment. Na kama umejisajili na hauna bando, basi tembelea YouTube, search jinsi ya kununua kifurushi na utaweza kupata maelezo ya kina kabisa jinsi ya kununua kifurushi Simulizi Mix App. Utaweza kupata maelezo ya kina kabisa jinsi ya kuweza kununua kifurushi ukanunua na ukaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zote zote zinazotoka Simulizi Mix Entertainment, ukapata kuburudika kwa mwendelezo wa kisa hiki. Lakini kwa namna yoyote ile utaweza kukutana nami katika sehemu ya 9 kuweza kujua nini kiliendelea. Nani anayepiga simu? Na bila shaka atakuwa ni Mudi, na kama anapiga Mudi ikifikiria baba yake, nini kitakachokuwa na nini hatima ya mkasa huu ambao Jovita amejiingiza mara baada ya kulala nje ya nyumba yao? Atakuwa na nini cha kuwaeleza wazazi wake mpaka waweze kumuelewa? Mimi na wewe katika sehemu ya 9 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Ni huyu huyu Jovita analalamika akisema sasa hivi hana mtu wa karibu na anaishia kucheka ama kulia na bahari tu. Ilikuwaje mpaka kaishia kuwa peke yake na kila mtu kumtenga? Na akisema aliyoyatenda anajuta na anatamani dunia irudi nyuma aweze kujipanga upya. Ni yapi hayo? Mimi nitakujibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii, Mapungufu ya Maisha Yangu. Pia tembelea YouTube channel ya Simulizi Mix, unaweza kuipata simulizi hii iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Lakini kwa uhakika zaidi ingia ndani ya Simulizi Mix app, huko haikosekani. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu ya 9.
Are you all my personal dreams?
Hello, hii ndo namna ambayo unaweza kununua kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Hatua ya kwanza kabisa ni kuweza kujua vifurushi vilivyopo na bei yake ili uchague kifurushi ambacho utapenda ukinunua. Hivyo ingia katika application yetu. Ukiwa ndani ya application, upande wa juu kulia utaona alama kama picha ya mtu, bofya hapo. Itakupeleka sehemu ambayo utaona nunua kifurushi, lakini pia kuna maelezo haya ambayo nayatoa yameandikwa pale, unaweza ukapitia ukasoma. Lakini ukibofya nunua kifurushi itakupeleka sehemu ambapo utaweza kuona vifurushi vilivyopo pamoja na bei za kila kifurushi. Ukishaamua, kwa mfano mimi naamua kununua kifurushi cha siku 3 cha shilingi 2200. Nitatoka katika application, nitaenda kwenye menu ya M-Pesa ambapo nitapiga nyota 150 nyota 00 leli. Ukitaka kulipia kwa Tigo Pesa utapiga nyota 150 nyota 01 leli. Haya, kwa M-Pesa nitapiga hivyo nyota 150 00 leli. Itaenda kwenye menu ya M-Pesa ambapo utachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Utachagua namba 4 tena weka namba ya kampuni. Kwenye namba ya kampuni utaweka 220 220. Itakuhitaji namba ya kumbukumbu ya malipo. Namba ya kumbukumbu ya malipo andika herufi PP. Baada ya kuweka namba ya kumbukumbu ya malipo utatakiwa kuweka kiasi.
Hakikisha unaweka kiasi kamili kulingana na kifurushi ambacho unataka kununua. Ukizidisha hata senti moja au ukipunguza hata senti moja haitakubali kununua kifurushi hivyo. Hakikisha umeandika kiasi kamili kulingana na kifurushi unachotaka kulipia. Baada ya hapo utaweka namba ya siri ya M-Pesa yako au ya Tigo Pesa yako. Ukishathibitisha utapata message ya kuthibitishwa kutoka M-Pesa ambayo itaanza na namba, mchanganyiko wa namba na herufi kubwa, kisha itafuata neno imethibitishwa. Unachotakiwa kuchukua kutoka kwenye message hii ni herufi zile za mwanzo zilizochanganyikana na namba, herufi kubwa za mwanzo changanyika na namba, yani namba za uthibitisho. Kwa mfano kwenye message yangu herufi za mwanzo kabisa mchanganyiko wa namba na herufi kubwa ni 5J131 P6 LDPR. Utazinakili namba hizo pembeni, aidha ukiwa na karatasi au unaweza kutafuta namna yoyote ile ambayo unaweza kuzikopi namba hizo ukaweza kwenda kuziandika sehemu ambayo nitakuelekeza kwenda kuziandika ili kuweza kukamilisha zoezi zima la kuweza kununua kifurushi ndani ya application. Ukishazinakili hizo namba, utarudi tena katika application yetu, kisha utabofya tena ile alama ya mtu pale upande wa kulia kwa juu kabisa, utabofya nunua kifurushi. Ukibofya nunua kifurushi itakupeleka kwenye orodha tena ya vifurushi. Ikisha kupeleka kwenye sehemu ya orodha ya vifurushi, utabofya kifurushi ulicholipia. Kwa mfano mimi nimelipia kifurushi cha siku 3, yani cha shilingi 2200. Nitabofya hapo kwenye kifurushi cha siku 3 2200. Itaniambia tafadhali subiri ukurasa wa malipo. Baada ya sekunde kadhaa itafungua sehemu ambayo utaweza kuona namna mbalimbali ambazo unaweza ukanunua kifurushi ndani ya application yetu. Kwa mfano mimi nimelipia kwa njia ya M-Pesa, kwa hiyo nitachagua sehemu ya M-Pesa. Lakini wewe kama unaweza kuwa umelipia kwa kutumia Tigo Pesa, basi utachagua pia sehemu ya Tigo Pesa na utaweza kuona kwamba ukifungua sehemu ya M-Pesa itakuwa maelekezo karibu yote ambayo nimekupa. Kwa chini kabisa pale utaweza kuona sehemu ambayo sasa unaweza kuingiza zile namba za uthibitisho ambazo umezichukua kutoka kwenye message ya M-Pesa au Tigo Pesa. Kwa mfano mimi namba zangu nilizozipata ndo hizi hapa, nimeziingiza katika sehemu hii hapa kwa sehemu ya M-Pesa. Kwa chini kabisa pale kuna sehemu imeandikwa confirmation code. Kuna sehemu pale ukiingiza utaingiza, lakini kwa juu unaweza kuingiza namba yako ya simu ambayo kwa kutokana na system yetu itakuwa imeshakuwekea tayari namba yako ya simu pale. Kwa hiyo utakuwa huna haja ya kuingiza namba ya simu, utaingiza tu zile code ambazo umezipata kutoka kwenye message ya M-Pesa ikiwa umelipa kwa njia ya M-Pesa. Lakini katika Tigo Pesa utaweza kuchukua namba ya muamala ambayo inapatikana mbele ya neno muamala kutoka kwenye message ambayo utakuwa umeweza kuipokea kutoka PesaPal. Na wewe kwenye message yako ukishakamilisha malipo kwa kutumia Tigo Pesa kwa kufuata hatua zile zile, utachagua namba 4, lipa bili, utachagua namba 4, weka namba ya kampuni, utaweka 220 220, itakwambia weka namba ya kumbukumbu, utaweka PP, itakwambia weka kiasi, utaweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua. Ukikamilisha kuweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua, itakwambia weka namba ya siri kuthibitisha. Utathibitisha kwa kuweka namba ya siri, na ukishathibitisha kwa kuweka namba ya siri, basi utaweza kupokea message kama hii ambayo itaweza kukuonyesha namba ya muamala. Utanakili namba hizo za muamala kama kawaida, alafu utaenda ile sehemu ya kuweza kudhibitisha ndani ya application yetu, utachagua picha ya Tigo Pesa hapo, kisha utashuka chini utaweka namba za muamala kwenye confirmation code. Ukishakamilisha kuingiza ile namba kwa usahihi kabisa, utabofya neno complete pale chini ikimaanisha kamilisha. Ukishabofya neno complete pale chini, utapata ujumbe ufuatao ikiwa umeingiza kwa usahihi kabisa. Itakwambia thank you, your payment is submitted, you will receive a confirmation SMS when transaction complete. Lakini pia utaweza kupokea message kutoka kwenye application yetu, itakwambia hongera, kifurushi chako cha siku 3 Simulizi Mix kimewezeshwa kutumika mpaka tarehe hiyo hapo, kulingana na tarehe ambayo utakuwa umenunua, utaongezewa siku 3. Na hata ukirudi ndani ya application yetu, kwa mfano wakati mimi naanza kununua nilikuwa na siku 5, lakini sasa ukiangalia kwenye application yangu nina siku 8 ambazo naweza kupeluzi ndani ya application, naweza kusikiliza simulizi, naweza kudownload na naweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ndani ya hizo siku 8 mpaka kifurushi kitakapoisha, ambapo nitahitajika kuongeza kifurushi kingine ili kuweza kuendelea kutumia application hii ya Simulizi Mix.
Hatua hizo ndio zinazotumika kununua kifurushi chochote kile. Ukitaka kununua kifurushi cha siku, ukitaka kununua kifurushi cha wiki, kifurushi cha mwezi, basi ni kuangalia tu kiasi gani katika kifurushi cha mwezi kinachohitajika. Ukienda kwenye kifurushi cha mwezi, basi sehemu ya kuweka kiasi utaweza katika kulipia katika M-Pesa au Tigo Pesa utaweka shilingi 8,800 na utaweza kulipa na ukachukua zile namba kama kawaida na ukaja kuziweka katika application yetu kwenye sehemu ya kuthibitisha, basi utaweza kupewa siku 31 ndani ya application ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuendelea kusikiliza na kuburudika na simulizi nzuri kutoka Simulizi Mix Entertainment. Kama ukikwama sehemu yoyote, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012, lakini pia kupitia nambari ya simu 0743 41 15 47. Wasiliana nasi ndani ya wakati tutaweza kujibu na kuweza kuelekeza jinsi ya kuweza kujenga kifurushi au pia kuweza kusaidia kuweza kujenga kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix.